Tuna masikitiko makubwa sana ndani ya jimbo letu la Arumeru Mashariki kuona sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi zikikiukwa waziwazi na wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo au ngazi ya halmashauri pamoja na wasimamizi wasaidizi kwa maana ya wale wasimamizi kwenye vijiji. Sasa kumetokea mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakifanyika ambayo sisi tunaamini na sio tu tunaamini, ndivyo ilivyo, ni ukiukwaji na uvunjifu wa kanuni ambazo zimetungwa kwa mujibu wa sheria, kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa ni nini kimefanyika? Kwa mujibu wa ratiba zilizoko kwenye mwongozo huu, uchukuaji na urejeshaji wa fomu utafanyika au ulipaswa ufanyike kuanzia tarehe 29 mwezi wa 10 mpaka tarehe 4 mwezi wa 11 ndio iwe mwisho, yaani leo siku ya Jumatatu. Lakini kwa makusudi kabisa wagombea wetu katika maeneo mbalimbali ya jimbo la Arumeru Mashariki, wagombea wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri za vijiji wamekuwa wakinyimwa fursa ama ya kwenda kuchukua fomu hizo ili waweze kujaza na kugombea kama ilivyo haki yao ya kisheria na kikatiba. Lakini maeneo mengine wamechukua fomu lakini wamenyimwa fursa ya kuzirejesha. Nitakupa mfano. Tuna takribani ndani ya kata 26 za jimbo la Arumeru Mashariki au halmashauri ya Meru, tuna kata zisizopungua 9 ambazo katika vijiji mbalimbali uhuni huo au figisu hizo zimekuwa zikifanyika. Nikichukulia mfano kata ya Songoro katika kijiji cha Kilinga na kijiji cha Sura, tokea siku ya kwanza wasimamizi wa usaidizi wa uchaguzi wa vijiji husika hawajawahi kufungua ofisi kabisa mpaka tunavyozungumza siku ya leo, ili kuweza kuwapa fomu wagombea wetu kwa ajili ya kujaza, kwa ajili ya kugombea. Lakini cha ajabu, wagombea wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakichukuliwa fomu kwenye bahasha zikibebwa na watendaji wenyewe wakiwapelekea mpaka maofisini mwao, na kwingine katibu wa chama husika anakuja ofisini pale anakabidhiwa bahasha yenye fomu ndani na kuwapelekea wagombea wa Chama cha Mapinduzi, na wakishamaliza kujaza wanazirejesha kwa staili hiyo hiyo. Lakini wagombea wetu wamefika ofisini wanaambiwa mtendaji hayupo, au mtendaji anasema hakuna fomu, au wanakuta ofisi imefungwa. Mpaka tunavyozungumza hapa, hivyo vijiji viwili hawajawahi kupewa kabisa fomu. Lakini vijiji vingine ambavyo naweza nitakutajia vichache kama mfano ni kata ya Maroroni, kijiji cha Migandini, wagombea wetu kijiji cha Samaria, wagombea wetu wamepewa fomu, wamejaza, lakini wakirudisha wanakuta ofisi imefungwa. Na hapa walifanya hivyo kuanzia tarehe 30 mwezi wa 10, kwa maana walikuwa ndani ya muda kabisa. Kata ya Leguruki, kijiji cha Nkwasenga, tarehe 31 mpaka leo tunavyozungumza hapa, wamechukua fomu na wakitaka kurudisha hawakuti ushirikiano wowote, hawakuti msimamizi msaidizi wa uchaguzi aweze kupokea fomu. Lakini kijiji cha Kambi ya Tanga Juu kwenye kata ya Shambarai Burka, wasimamizi wa uchaguzi tangu tarehe 2 hawapo ofisini kwa ajili ya kupokea fomu za wagombea wetu. Kata ya Ambureni kwa mfano, kijiji cha Shangarai tokea tarehe 2 hayupo ofisini. Kata ya Kikatiti kijiji cha Sakila chini na Sakila juu, wasimamizi hawapo ofisini kwa ajili ya kuchukua. Nikisoma katika huu mwongozo ni kwamba kipengele cha 11.4 kinasema hivi, naomba kunukuu: Mtu aliyechukua fomu na kugombea nafasi ya uongozi atahakikisha anarejesha fomu husika ndani ya muda wa siku 7 tangu siku ya kwanza ya utoaji wa fomu, na baada ya fomu kurejeshwa mwombaji atapewa nakala moja na nakala moja itabaki kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Mwisho wa kunukuu. Sasa wasimamizi wasaidizi wanakataa kuwapa wagombea wetu fomu, nakala ya fomu baada ya kupokea na kugonga muhuri kwamba kweli wamezipokea. Wanadai kwamba watazitoa baada ya uteuzi. Lakini maeneo mengine wanakataa kuwapa hata nakala ya ile fomu ya maadili ile ambayo wagombea wanapaswa kujaza ili kukiri au kudeclare kwamba wataheshimu taratibu za maadili ya uchaguzi. Hata nakala zake wagombea wetu wanakataa kupewa. Sasa imekuwa ajabu sana kwamba huu maana yake ni nini? Sisi tafsiri yetu ni nini? Kama hujanipa nakala, nimekuwa ni mgombea lakini hujanipa nakala, maana yake ni kwamba unataka uweze kuzipoteza zile fomu na useme hakuna mtu aliyechukua fomu kwenye kituo chako, wewe ukiwa kama msimamizi. Kwa hivyo tunaiomba na kuitaka serikali kupitia waziri husika atoe maelekezo kwamba watendaji kwa maana ya wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi waheshimu hizi kanuni ambazo wao wenyewe Chama cha Mapinduzi wameshiriki kuzitunga kama wadau pamoja na vyama vingine, lakini mwongozo huu kautoa waziri mwenyewe kwa mujibu wa sheria, lakini wasimamizi ambao ni watendaji wa serikali wanashindwa kutii na kufuata. Kwa hivyo tunamtaka waziri husika aweze kulisimamia hili na kuhakikisha kwamba wagombea ambao wamejaza fomu na kurejesha fomu waweze kupewa zile nakala, atoe maelekezo hayo, lakini wasije wakawaingua kwa kigezo kwamba hawakurejesha fomu kwa sababu hawakuwapa nakala ya uthibitisho.
Nashukuru kwamba tuna baadhi ya watu ambao wanatupa taarifa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wanawasiliana na watendaji sehemu ambazo fomu hazijarudishwa ili mtendaji apigie viongozi wa CHADEMA warejeshe fomu. Wakati huo huo kikosi cha CCM kimeshafika eneo la tukio. Sasa kinachotokea ni kwamba kile kikosi kinaanza kuwanyang'anya wagombea wa CHADEMA fomu. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo watendaji wa vijiji na watendaji wa kata wanashirikiana na vikosi. Nirudi nyuma tu kwenye kata ya Ambureni kuna tukio lililotokea siku ya Ijumaa jioni. Mwenyekiti na katibu wa CHADEMA wa kata wa chama walishambuliwa na watu hawa. Msimamizi wa uchaguzi anasema hiyo kesi sio ya kisiasa, hiyo ni jinai, inatakiwa ishughulikiwe na polisi. Baadaye OCD akatuambia kwamba hakuna maelezo yatakayoandikwa, mje kesho tufanye majadiliano. Ikabidi tu mpaka leo hatukuwahi kurudi tena kuonana nao.
Naongea na Mungure Mbwana ambaye ni katibu mwenezi wa chama cha CCM wilaya ya Meru.
Ndio.
Tuna habari ambazo CHADEMA wanawatuhumu nyinyi Chama cha Mapinduzi kwamba mna genge la vijana ambao wanateka na kuwapora fomu wagombea wao na kuwapiga. Hilo unalizungumziaje?
Jambo la kwanza mimi nataka kusema habari hizo ni za uongo, kwa sababu hakujawahi kutokea kitu kama hicho, na wala Chama cha Mapinduzi hakiwezi kufanya jambo kama hilo. Hawa watu kaa leo walishapotea kwenye siasa, kwa hiyo wanajaribu kutafuta vitu ambavyo vinaweza kuwarudisha kwenye siasa, kitu ambacho hawataweza. Kwa hiyo lazima watengeneze picha ambazo zinaonekana ni uongo, vitu ambavyo havijawahi kufanyika, wanafanya hivyo. Hakuna mtu ambaye ameweza kumnyang'anya mtu fomu. Huyo mtu anakuwa hizo fomu ameziweka wapi mpaka anyang'anywe na vijana wa CCM? Na kwa nini wakinyang'anywa waendi polisi kuripoti? Maana huo inakuwa ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Jambo hilo ni la uongo, wala halijatokea mahali popote katika wilaya yangu.
Kingine wanadai kwamba nyinyi mmekuwa mkipendelewa, kuna wakati fomu za wagombea wenu zinaletwa hadi majumbani.
Inaleta kupelekwa majumbani kuchukua nini? Yaani wanatengeneza vitu vya uongo. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa. Ukifuatilia katika historia ya Afrika, Chama cha Mapinduzi ni chama cha pili kwa ukubwa baada ya chama cha ANC huko South Africa. Kwa hiyo hichi chama ni chama kikubwa, kina mizizi yake, ni chama ambacho kina nia njema na Watanzania. Sisi tunafuata utaratibu, wenzetu ni watu wasioweza kufuata utaratibu.
Sasa wakishaelekezwa kwenye swala la utaratibu, hawataki kufuata utaratibu, ndio wanaleta sinema hizo. Hizo ni sinema wanazitengeneza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kipumbavu tu, sio kweli. Wala sisi hatujapendelewa mahali popote, kwa sababu sisi tunafuata sheria na wao hawataki kufuata sheria.
Sawa. Je, nyinyi mmeshapata malalamiko yoyote kwa wagombea wenu labda kukosa fomu au kushindwa kurejesha fomu hadi wakati huu?
Hapana, sisi wagombea wetu wamerejesha fomu. Kwanza sisi tuliweka utaratibu wetu vizuri kwamba tulichukua fomu na tukajaza na tukarudisha fomu. Tumefanya kwa utaratibu huo. Kuna sehemu ambazo tulikuwa hatujamaliza kura za maoni, kwa hiyo tuliporejea tukamaliza kura za maoni, tukapata wagombea pia wamechukua fomu na wamerudisha fomu kwa wakati.
Okay, mwisho tuondoke na lipi? CCM mnaridhishwa na mchakato mzima kuelekea uchaguzi huu?
Mimi katika wilaya ya Meru naridhishwa, nampongeza sana msimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wote wa uchaguzi. Wamekaa vituoni, wametenda haki, tumeona wakifanya kazi. Hayo maneno mengine ni maneno ya Kiswahili na ni maneno ya watu. Waswahili wanasema ukisafiri na mtu asiyotaka kwenda atakuchelewesha. Sasa hawa watu ndio maana wanakuwa na malalamiko mengi, kwa sababu ni watu ambao hawajui na wala hawaoni namna ambavyo wanaweza kuwasaidia wananchi. Ndio maana wanatengeneza sinema hizo ili wananchi waone wanaonewa.
Okay, nikushukuru sana katibu mwenezi wa CCM hapa Meru Bwana Mungure Mbwana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa mtangazaji.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, tumefika hapa zaidi ya lisali moja lililopita kwenye jengo la halmashauri ya Meru kwa ajili ya kupata maelezo kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri hii ambaye yeye ndo msimamizi mkuu wa wilaya hii sasa. Lakini kwa bahati mbaya hatujapata nafasi ya kuonana na ndugu Jonathan Kima ambaye yeye ndiye msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambaye yuko ofisini, labda kutokana na shughuli zake kuwa nyingi hatujapata nafasi ya kumuona, japo taarifa za kwamba tuko nje hadi muda huu alikuwepo nazo. Tunajaribu mara ya mwisho kumpigia simu, maana mara ya kwanza tumempigia simu akasema tumtumie message, tukamweleza kwamba sisi ni waandishi wa habari, tulikuwa tunahitaji taarifa za uchaguzi. Baada ya hapo pia tukipiga simu, simu yetu imekuwa haipokelewi. Ngoja tupige kwa mara ya mwisho tujiridhishe, tukikosa kumpata hapa hewani basi tutakuwa tumemaliza taarifa yetu kwa namna hii. Na hapa nampigia tena kwa mara nyingine, simu yake inaita. Ngoja tusikilize, je, atapokea? Mara zote simu imekuwa ikiita kama ambavyo mtazamaji unasikia, na hatujafanikiwa kupotelewa, na mwisho wa siku
Wa Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
imekatwa, tunaambiwa kwamba namba inatumika.
Tafadhali.
Hivyo ndivyo ambavyo ushirikiano hafifu tumekuwa tukiupata kwa kiongozi huyu wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa katika halmashauri ya wilaya ya Meru. Sasa kwa maana ya kwamba yale malalamiko yanatolewa na upande wa pili ambao ni Chadema, yeye ndio alikuwa mtu sahihi wa kutuambia je, kitu gani kinaendelea katika uchaguzi huo, lakini mwisho wa siku tumekosa ushirikiano. Kutoka hapa katika jengo hili la halmashauri ya Meru, mimi ni Korumba wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double.